Msanii wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, Bahati, ameweka wazi kuwa Diana Marua ndio chanzo ambacho kimepelekea mpaka leo asiweze kufunga ndoa yao rasmi, kama ambavyo tangu mwaka 2023 aliweka wazi kuwa mwishoni mwa mwaka huu angeweza kufunga ndoa na kuishi kama mume na mke halali, lakini haikuwa hivyo na haikuwekwa taarifa rasmi nini ambacho kilipelekea wawili hao kutokufunga ndoa mwezi Oktoba kwa mwaka 2023. Sasa Bahati kupitia mahojiano ambayo alikuwa akihojiwa na waandishi wa habari ameweka wazi Diana Marua ndiye mtu ambaye amepelekea ugumu wa wao kutokulifanikisha hilo jambo, na kuwa siku zote pale ambapo amekuwa akimuuliza kwamba ni lini tunafanikisha swala hili, Diana amekuwa akimpa kalenda tu, yani kwamba tarehe za mbele, na yeye mwenyewe alidhani kuwa mwishoni mwa mwaka huu 2024 angeweza kukamilisha swala hili, lakini hapana. Tayari Diana Marua amemwambia kuwa it's better afanye mwaka unaofuata, ni mwaka 2025 mwezi Februari. Sasa kwa hiki ambacho alikuwa kikizungumza Bahati, akasema kwamba labda mbele ya waandishi wa habari Diana aweze kufunguka nini ambacho kimekuwa kikimpa uzito wa kuwa tayari kwa wao kuweza kufunga ndoa. Na Diana Marua amesema kwamba ni vitu vingi tu ambavyo vinamsukuma kutokufanya hili, ikiwemo kiakili hajajiandaa, yani kufunga ndoa, kuwa mume halali sasa wa Bahati, lichokuwa tayari kwa muda mrefu sana wanaishi kama mume na mke, lakini hawajafunga ndoa na wamekwisha kufanikiwa kupata watoto. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Diana Marua. Hii hapa ni SnS Management.
Then talking of 2024, you have good things for us.
Yeah. Mm.
Bahati amepropose mara kadhaa.
Mm.
Harusi huu mwaka kwanza Bahati alisema haiwezi isha bila harusi.
It's how many months to the end of the year?
So it's like 3 months zimebaki. Baha, side gani?
Unajitetea ukiwa wapi?
Muulizeni please.
We had planned our wedding for 20th of October, which is our anniversary day.
Yeah.
But now I think Diana has been postponing. It's not me anymore.
Oh, so it's her.
Yes. I think she, what can I say? She's talking of a date in February. So I don't want to, before she makes it official, because I've been announcing and then I look like a cloud chaser. Sababu unaamka unasema 12th December wedding. Then Diana is like, hey babe, hiyo siku watu wanakuanga busy Christmas, we will be traveling. I'm like, but it's your day, it's about you, you know. And I think she's left to decide. Yeah. So when do you think? When do you want the wedding?
And maybe before that, we get to hear why you probably pushing it to a later date every time.
Yeah. I don't know. To be honest, weddings give me a lot of butterflies. And we were having the same discussion, I think a day ago. And I said, babe, mbona unashinda ukipostpone nini and all that. And namwambia, I just want to be ready. And I was ready for what? Namwambia hata sijui, but I want to be ready. So I think it's something niko mentally unprepared, but I'm working towards it. So maybe sometime now, honestly, sometime next year. Yeah.
Not again this year.
Not this year.
No, next year.
Because I wanted it this year.
Mm-hmm.
Yeah.
Makosa si ya Bahati. Wale mnasema it's Bahati, it's not Bahati.
It's not me. She complained on Netflix. I was like, yeah, let's do it this 20th of October.
Oh, yeah.
And I'll be happy. I can't wait to see what these guys have in terms of setup. Maybe we will be their first big client.
Yeah.
Because now the wedding, what I want to do, the wedding, it's crazy. It's crazy.
SPM Buzz.